Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Hapa te.
Bana, mambo yanaendelea kukaa poa kabisa, na mimi naamini hapo ulipo una enjoy vya kutosha sana, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinatokea hapa vinakuwa ni very surprise, yani ni vitu ambavyo vinakufurahisha vya kutosha. Niko na mtoto wa Neema ambaye ni Joshua Promise, lakini niko na Mama Elocho. Guess what going to happen? Mimi naitwa Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV na mtoto wa Neema. Usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi. Size mambo yako bomba.
Salama. Yeah.
Mzee vipi?
Kwema, kwema.
Joshua kama Joshua, mtoto wa Neema.
Mimi ubaba. Takubali.
Karibu kwanza Bongo. Ni Bongo bahati mbaya tuseme karibu Bongo. On set niko na Joshua Promise, mtoto wa Neema, lakini pia niko na Mama Elocho. Ni moja kati ya mama wanaofanya poa sana sasa kwenye upande wa maigizo, na Joshua Promise ni moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye uimbaji wa gospel, namaanisha nyimbo za Injili. Mimi naitwa Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV na Mtoto wa Neema TV. Subscribe mara nyingi upate taarifa zetu. Jambo.
Jamu sana.
Mambo yanasemaje?
Nashukuru Mungu tuko poa.
Shikamoo.
Marhaba mtoto mzuri kwema.
Kwema. Kaka kwema.
Salama ndugu yangu.
Joshua Promise.
Mimi huyu baba.
Karibu kwetu.
Ni kwetu sote tumeshakaribia.
Okay. Umejisikia vipi kufika kwanza hapa?
Furaha sana na kumshukuru Mungu kwa sababu amewezesha kufika kwa amani na usalama.
Okay. Anyway, watu wengi ambao tumezoea kuwaona wanafika huku kwetu, tuseme Nyarugusu, wanakuwa wanakuja kwa malengo ya kufanya kazi, lakini wewe umekuwa tofauti kidogo, umemtafuta mama. Lengo la kumtafuta mama hasa ni kitu gani?
Well, swali nzuri. Mama Elocho ni moja ya kina mama nayemheshimu sana. Ukiangalia kuna kazi yangu ya Aya alihusika mle ndani na ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa.
Okay.
I guess ilikuwa the first time, yeah.
Okay.
Tulikuwa hatujawahi kuongea, nilimtafutaga mimi nikamwambia mama, mimi nashukuru kwa kile unachokifanya, nazidi kupongeza, lakini ningehitaji uwepo wako kwenye wimbo Aya wameigiza mule kama mama.
Okay.
Kwa hiyo mwanzo wa hii jambo ndio ilikuwa mwanzo wa kwanza kufahamiana naye, na nikaona hapana, kuna tukio nyingine linalofanana kama lile, kwa nini asiwemo humo?
Okay.
Kuna ubora fulani na anauonesha katika hiyo kazi, kwa hiyo ndio lazima awepo, na ndio maana hata alipofika hapa ilibidi aje niweze kukaa naye chini, licha tulikuwa tumeshapanga kila kitu. Ililazimika nimuelekeze, bwana, hapa tutafanya hivi, nisikie maoni yake pia ili tuboreshe zaidi. Walikuwa wakifanya sipo, lakini tunafanya sasa tukiwa wote. Naamini will be amazing, itakuwa amazing.
Imekuwa ni mara ya kwanza kukutana, si ndio?
Yes, mara ya kwanza kabisa.
How do you feel?
So happy and so grateful.
Okay.
Yeah.
Mama yangu, imekuwa ni mara ya kwanza. Wote ni watu ambao mnakubalika katika jamii yetu ya Kibembe, hasa upande wa kuelimisha, mnakubalika sana na watu wanawaheshimu sana. Imekuwa mara ya kwanza nyewe wawili kukutana. Nini ambacho kwanza umejisikia vipi? Nataka nijue, alafu tunataka tujue mara baada ya kuambiwa mnakuja kufanya kazi, wewe ulijisikia vipi na ulikuwa umeplan kitu gani?
Yeah, mimi kwa upande wangu kwa kweli nilishukuru na nilifurahi sana kwanza kuonana naye live.
Okay.
Waga tunaongea.
Naam.
Sijawahi kumuona live. Huwa namfuatilia kwenye TV, namuona vipindi vyake nini, nyimbo zake naziangalia vizuri sana, zinanibariki.
Okay.
Yeah, ni kijana ambaye anafanya kazi vizuri sana. Kazi zake pia zina mvuto.
Okay.
Ni nzuri tu. Zinaenda vizuri, zinasikilika vizuri, zinapongeza pia zinashauri. Yeah, kwa hiyo nilipenda sana na nilifurahi sana kwanza kukutana naye kwa mara ya kwanza.
Okay, mara baada ya kuambia kwamba kuna kazi tunakuja kufanya, ulijisikia vipi?
Nilifurahi tu sana kuona tena kwa mara ya pili amenishirikisha kwenye kazi yake. Inamaanisha ile kazi ya kwanza ilienda vizuri. Isingeenda vizuri asingenishirikisha.
Right.
Okay.
Yeah.
Joshua Promise huyo hapo unaweza ukampa maua yake yale yote ambayo unayakubaliki kutoka kwake.
Yeah, mimi kwa kweli huyu kijana nampongeza sana kwenye kazi zake na namuombeaga sana kwa Mungu ili azidi kumbariki na azidi kuendelea kufanya kazi yake kwa ubora zaidi na endelee kuboresha. Yeah, kama vile Mungu anavyopenda, sio kuingiza vitu vingine lakini. Yeah, maana sisi wanasanaa tuna mambo mengi. Yeah, kila mtu na mambo yake, lakini wapo wanaotegemea Mungu na wapo wanaotegemea miungu.
Okay.
Yeah.
Bro, tunafanya kazi ngapi na mama hapa?
Mama zinaweza zikawa mbili.
Okay.
Yani zinaweza zikawa mbili kwa sababu tutafanya kazi zinazozidi mbili.
Okay.
Aha, na itategemeana na kile ambacho kitakachokuwa kwa kila kazi. Sasa hivi tumekuja na mfumo wa kuwa na kama vile maclip tunaweka kwa ajili ya kuelewesha watu. Kuna watu hawaelewi lugha, licha lugha yetu wengi wanapenda kuisikia, lakini unajikuta watu wanapenda wimbo tu kwa maudhui yaliyopita mle ndani, aha, kwa vitendo. Kwa hiyo unajikuta inasaidia. Kama gisi nilivyoongea, ni mama kongwe kwa waigizaji wanaoigiza hapa kwenye generation inayoonekana na kipindi hicho, ni mama ambayo bado yuko kwenye standard ile ile, which is kuna material ambayo watu yawezekana waoni ndani yake.
Yes.
Kwa hiyo yawezekana zikawa mbili, lakini kesho tunaanza moja. Yuko tena kama mke wa mtu umo, tena mama wa mtu umo kwenye hiyo kazi.
Kwenye nyimbo inaitwaje?
Hiyo ni Alenge.
Alenge.
Alenge ni kwamba atacheza kama vile ana binti yake, yeye ameolewa, and then kule alikolewa binti yake ameolewa, ndo amekuja kuleta taarifa kwamba hey, mtoto wako kajifungua ama binti yako kajifungua.
Yeah.
Mwisho wa siku inakuwa furaha, na hivyo wanaenda kule kwa ajili ya asili yetu kama Wabembe iteecha na vitu kama hivyo, wanahusika humo ndani. Ndo kama hivyo kiufupi. Hii ni kwamba kuna watu walisema kwamba eti hao walisemaga azaagi leo amezaa batenjile tikio buta luno suku alenge achwa msenge luno suku abuta masa, na viko ndani yetu. Kuna vitu wala wazaagi zaagi wale amnu kwenye ile familia ukioa viko, lakini ndo kama vile tu kupongeza, kumtia mtu moyo, kitu kama hiko. Yes.
Sawa, sasa hivi tupo Makere, sio kwamba tupo Nyarugusu. Nyimbo zinafanyika hapa au tutaingia kabisa kule?
Hapana, hatuwezi kuwa na uhuru na kupata what we want kwa ajili ya mazingira hapa. Ni mazuri of course, lakini kazi zote zinafanyika hapo hapo Nyarugusu, ndo watu husika tunao kwenda kufanya nao kazi hapo, lakini kuna image zitakazochukuliwa hapa za kazi tofauti na hiyo ya kesho, ila nyingi ni hapo hapo.
Okay. Leo sijaona mabodyguard leo.
Hapana, hawajafika sasa hivi kwa sababu mida niliyofika ilikuwa ni mida sio rafiki sana wao kutoka pale kufika hapa. Lakini wataweza kufika, mtawaona kesho. Yes.
Okay. Sawa, mama, labda una nini cha kuambia watazamaji wako ambao wanakupenda, wanafuatilia kazi zako kuhusiana na hichi ambacho Joshua Promise amefanya kwako?
Yeah, nasema tu kwanza wanaonifuatilia au
Okay, twende.
Watakata tu.
Twende.
mashabiki zangu.
Yeah.
Sorry. Yeah, niseme tu mashabiki zangu nawapenda sana. Lakini kabla hatujaagana nataka niseme kwamba muendelee sana kufuatilia nyimbo zake. Huyu kaka ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri. Na pia kwenye huu wimbo mpya haujapostiwa audio, ni wimbo tu ambao utapostiwa video moja kwa moja. Kwa hiyo mkae sana makini, muwe chonjo kwa kusikiliza huo wimbo na kuuangalia. Pia mzidi kusubscribe, kucomment na kushare.
Ndio.
Okay.
Lakini pia watazamaji wetu au mashabiki zetu wanapendaga sana kutupa comment za big up sana. Mimi kwa upande wangu, mimi kama mimi, big up sana ndio ni nzuri, lakini sio nzuri sana kwa kila kazi. Big up sana tunapendaga correction. Yani correction, yani kukorejea mtu kwamba hapa ingekuwa hivi, yani kukosoa.
Ukosoaji yani.
Yani hapa kungekuwa hivi, ila wao tu ni big up, big up, big up. Sometimes sisi tunajiona kwamba tunafanya kitu bora sana, kumbe kuna sehemu ambapo tunakosea.
Yes, sir, yes.
Na katika watazamaji au katika mashabiki zetu pia kuna ambao walipitia kwenye kazi za sanaa.
Okay.
Wana uwezo ule wa kusema hapana, hapa angefanya hivi, angesema hivi. Yes, yani mimi hicho kitu nakipendaga sana kwenye kazi zangu. Comment za big up sana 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 sizifuatiliagi mimi sana. Ambazo waga nazijibu mimi ni zile comment ambazo zinanishauri ningefanya hivi, ningefanya hivi, lakini sijakataa kunipa big up sana. Pale ambapo nimefanya vizuri lazima nipewe maua yangu.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Maswali mawili ya mwisho kwako.
No.
Hivi ni albamu ya New Address?
Yes, ni album ya New Address.
Okay.
Tunachukua nyimbo baadhi kwenye New Address kwa ajili ya kudrop video right now. Ni audio, as you know right now. Audio ina nguvu lakini sio kivu, watu wanapenda kuona image. So yeah.
Sawa, kwenye New Address ni nyimbo ngapi zinashutiwa hapa?
Nyimbo nne.
4.
Nne. Nimeanza na moja Dar es Salaam. Nafikiri kama sijakosea uliona niliposti kwenye status yangu, tulifanya pale Ubungo. Kwa hiyo kuna moja tumeshaifanya pale ambayo hapa nne zinakuwa ni tano. Kuna nyingine ambazo utaenda kuzifanya huko mbele mbele huko ambao hatujataka kupublish ni wapi, watu wabaya wasianze kutu.
Sawa. Wasianze kufanya mambo yao na wakome.
Ehe.
Swali la mwisho sasa ni Ni kuhusiana na swala hili la ndoa. Watu wengi wameonyesha kuchukizwa sana na hichi kitu. Wengine walikuwa wanasema hapana, mwimbaji gani wa gospel anafanya mambo hayo? Ni mwimbaji gani wa gospel anaweza kuoa wake wawili? Labda ungewaondoa wasiwasi kwa sababu tulivyofanya kipindi na Kina Gatuso pale umekanusha, umesema hujafuata ndoa. Na pale hujaongea sana. Nataka ukanushe kwamba bwana yeye ni hivi na hivi na kilichofanyika labda ni kitu gani.
Kweli nashukuru kwa hilo. Kama nilivyozungumza kwamba sijatangaza kwamba nataka kuwa na idadi hii ya wake na sijaweza kuwajuza watu. Mi na mke ambaye ni Zawadi Bebela Mu, nampenda na ni mama wa familia yangu.
Okay.
Kwa hiyo swala la kuoa bado sasa hivi na sina huo mpango wa kusema kwamba eti nataka niongeze ama niwe na wake.
Sawa. Dada mbona alijitetua sana? Sema kwamba anakuja kuwekewa mahari.
Nchi hii ina uhuru sana na mtu ana uhuru wa kuongea kile anachotaka. Kwa siwezi kujua mapenzi yake yalikuwa ni yapi kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kuweza kufunguka kwa sababu mimi mwenyewe sijapata kuongea na yeye. Endapo tukiongea tauliza kwa nini ulisema hayo, yalikuwa nini, alafu kumbe ilikuwa hivi. Nitakuwa labda najibu nyingine tofauti ya, lakini mimi nahisi watu wasubiri waone kama itakuwa ni ndoa ama itakuwa ni kazi. Na kama itakuwa ni kazi basi ni hivyo. Unajua dunia sasa hivi watu wanapenda wapokee vitu vyenye viko kwenye negative way. Lakini ukija kwenye positive way inakuwa hawaipi sana focus. Kama tumekuja kwenye kazi ya Mungu watu hawezi kuwa focus. Kama ungechukua Joshua Promise hivi anakuja fanya kama hicho umezungumza hapo. Sasa hivi ingekuwa imeteka airline zote kwa ajili ya hivyo. So sio hata hivyo.
Okay, karibu sana Afrika, karibu sana Makere Nyarugusu. Hongera sana kwa kukutana naye.
Asante.
Bwana, hii ni Moz Public TV. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, niko na Adani, niko na CEO wangu wa Moz Public TV ambaye anajulikana kama Clemence. Lakini pia niko na CEO wangu kutoka Mtoto wa Neema TV ambaye ni Mtoto wa Neema hapa. Niko na Director Boazi, niko na Gracie ambao wamehakikisha picha zimekaa kama bomba, kama clear, kama fresh. Tunasema bye bye.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.